Ukija swala la madarasa na swala la ufaulu katika manispaa yetu ya Temeke, tangu Mheshimiwa Rais ameleta neema ya kuleta elimu bure katika nchi nzima ya Tanzania, na hasa ukitafuta hata Afrika nzima hakuna anayefikia kwa ajili ya rais wetu kazi aliyofanya kwenye elimu. Wanafunzi waliochaguliwa mwaka huu katika waliofaulu mwaka huu katika manispaa yetu ya Temeke ni 19,758, ambao katika hawa ambao walihitaji mahitaji mapya kabisa kwa ajili ya ufaulu huu, tulikuwa tunahitaji kuwa na madarasa 395. 395 ambayo ya watoto kuwapata watoto wapya waliofaulu mwaka huu kuingia sekondari. Na hii ni mwaka huu. Achana na mwaka jana ambao tumejenga madarasa 120. Mwaka huu tunahitaji madarasa 395 ili tuweze kuaccommodate watoto hawa. Na katika nyuma yangu hapa mnaona moja kazi nzito inayokwenda inafanyika usiku na mchana kukamilisha maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa. Na nataka nichukue nafasi hii pia kusema ya kwamba maelekezo ya viongozi wa kitaifa, maelekezo ya waziri mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba watoto waingie kabla ya tarehe 28 Februari. Sisi itakapofika Januari mwishoni, kwa utaratibu nitakaoeleza hapa, watoto wote watakuwa wameishaingia darasani. Na kama mnavyoona watoto wengine hao ambao mnaona nyuma yangu wanapita, wameshaanza kujiandaa, wanajiandaa kwa ajili ya, wengine wamekuja kuripoti, wanakuja kwa ajili ya shule, kwa ajili ya kuja kufika na kuona shule yao ikoje. Maana wengine ni mara ya kwanza kufika sekondari. Lakini itoshe kusema ya kwamba katika wanafunzi waliomaliza 19,758, lakini 15,216 ni wale ambao wamepangiwa katika shule zetu 30 za Temeke. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Temeke ina kazi kubwa ya kuchukua wanafunzi wao waliofaulu wenyewe, hao wote wamepangiwa 15,216 wamepangiwa katika manispaa yetu ya Temeke. Na nataka niwahakikishie kwamba nichukue nafasi hii kuhakikishia umma wa Watanzania na wana Temeke kwamba hakuna hata mtoto mmoja atabaki nyumbani. Lakini katika mpango huu kwamba tulikuwa na wanafunzi na upungufu wa vyumba katika kuchukua vyumba vyote tulivyokuwa navyo, ukitizama na vyumba ambavyo tumevijenga hapo, na ukiangalia hapa nyuma yangu ni ukamilisho wa vyumba 54 ambavyo tunavijenga sasa. Na ukiangalia katika utaratibu wa mgawanyo wa wanafunzi wetu, tukitapojenga hivi kutakuwa na upungufu kama tukiangalia na huko mbele nawaeleza kwamba kutakuwa na utaratibu mwingine ambao tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuakwaya vyumba vingine. Lakini utaratibu huo tumefanyaje? Tumefanya hivi. Kuna shule nyingine ambayo ya Mivinjeni, shule ilikuwa shule ya msingi, tumeibadilisha kuwa ya sekondari. Na huu utaratibu pale kuna madarasa ya kutosha katika namba ambayo tulikuwa nayo pale 395, vyumba vingine vinapungua kama 30 hivi. Tutakuwa navyo pale Mivinjeni. Lakini vyumba vingine ambavyo tunajenga hapa, tunajenga awamu hii ya kwanza ambayo tunakamilisha tarehe 10 mwezi wa kwanza, vitakuwa vyumba 54 vitakuwa tayari. Kwa hiyo itakapofika mwezi wa kwanza mwishoni, vyumba vingine vipya 60 vitakuwa tayari. Na kumbuka ukichukua vyumba 54, ukichukua kujumlisha na 60, ukijumlisha kama unafanya hesabu utajua ni vyumba vingapi. Na in totality tuko na upungufu sasa kutoka hivyo 395, unakuja kugundua kwamba baada ya kuweka hii shule na kuna shule zingine mbili tunategemea kununua, na tunategemea kukaa hivi wiki hii na baraza letu la madiwani, na ili tuweze kuangalia na madiwani waende wakaangalia hizi shule, na kama itapitishwa ni kwamba, na tunajua tuna upungufu mkubwa wa madarasa, tunategemea kununua shule mbili za sekondari ambazo hizi, kwa nini tunanunua shule mbili za sekondari? Yote haya yamesababishwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Shule za sekondari za serikali sasa hivi zinafanya vizuri sana. In fact, imepelekea shule nyingi za private school kuanza kupata shida, kuanza kukosa wanafunzi wa kuingia katika private school. Nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja atasalia. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi, tukinunua hizo shule mbili, tukajenga na haya madarasa 110 tunayojenga, na ile shule ambayo Mivinjeni tumeibadilisha kuwa secondary school, tutakuwa tumekava wanafunzi wote. Kufika mwisho wa mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshakamilisha madarasa yote yako intact tayari kwa kusubiri kuingia wanafunzi. Na hivi ninavyozungumza, madarasa yote ambayo yanatakiwa tumesha commence, mkandarasi tayari ameshaanza kusupply, mmeshaona pale nyuma kwenye madarasa mengine kutengeneza madawati. Kwa tunatengeneza madawati zaidi ya 12,000.
12,000 na mia ngapi? 900, almost 13,000 tunatengeneza madawati. Kwa hiyo tunapozungumza hiki, kazi huko usiku na mchana, kazi inaendelea madawati. And we are serious na haturudi nyuma. Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza kwamba hata Christmas wakurugenzi hatukwenda kwa sababu ya kazi hii. Na kazi hii inanifaa zaidi kuliko Christmas kwenda. Na ndio maana tuko hapa leo tarehe 29 tukikagua kazi hii kwamba kazi hii inatuhusu. Kwenye Biblia imeandika, inuka ewe mtu wa Mungu, kazi hii inakuhusu. Na mimi nataka niwaambie wana Temeke na viongozi wa Temeke wenzangu, tuinuke. Kazi hii ya sekondari na shule ya msingi inatuhusu. Maana watoto hawa tunawaandaa kuwa wakurugenzi wa kesho. Watoto hawa tunawaandaa kuwa waandishi wa habari wa kesho. Watoto hawa tunawaandaa kuwa mainjinia na wakuu wa idara mbalimbali, na tunawaandaa kuwa viongozi wa taifa. Kazi hii inatuhusu, na ndio maana tuko hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi inafanyika.